Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Vyemani kwa minajili ya kuja kutembelea mradi wetu wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa mama yetu wa kutoka Mombasa. Tuendeleeni kumwombea Mungu, hali yake si mzuri. Kwa hivyo tumwombeeni Mungu, Mwenyezi Mungu amponye na ampe furaha. Na kama mnavyoona mradi na hii ni tawa ambayo kwamba ikikamilika juu tutaweka tanki, na tanki kama hii tutaweza kuweka maji, na maji kama hayo itaweza kunufaisha jamii ya maeneo kama haya pamoja na madrasa kama mnavyoona. Kama nilivyosema, hali yangu si mzuri, mafua, homa, lakini naona naanza kutulia. Naona kuna majumbati kule. Salamu alaikum. Vipi hali zenu? Naona mahajumati ya nini?
Mahajumati nini?
Mahajumati vitamu tamu hivi
Vitamtamu hivi vya hafla hivi ya Madrasatul Huda.
ya hafla ya madrasa, sio? Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona ni matayarisho hayo ya kuandaliwa watoto wetu na wazazi watakaohudhuria katika hafla ya madrasa hii. Tulitangulia kusema hapo awali tukasema ya kwamba hii madrasa mnaona hapa ina wanafunzi takriban 300, sio? Takriban 320, na katika wanafunzi hao 320 kuna wanafunzi 150 ni mayatima, na tukasema kwamba hii madrasa wanaosoma haiwatoshei, ina dhiki, na ndipo maana likaanzishwa jengo kama hili jipya hapa, lakini kama mnavyoona jengo halijakamilika. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata wafadhili waweze kulikamilisha hili jengo, na baada ya hapo tuweze kulifanyia renovation hili jengo ambapo kwamba hivi sasa wanasoma ndani yake. Barakallahu fikum.
Huyu ndio dada Huda huyu aliyetoa hapa mali.
Naam. Naam.
Huyu ndiye dada aliyetoa hapa mali.
Na nimetangulia kusema ya kwamba wanawake wako mbele katika kuchangia, lakini pia wanawake wako mbele katika kujitolea ardhi zao kwa minajili ya kujengwa madaris na misikiti. Hivi majuzi tulikuwa katika eneo moja, jina nimelisahau, majina ni magumu. Mama yetu amejitolea ardhi yake jengo msikiti, mama mwingine akajitolea kwenye ardhi nyingine, na mama yetu huyu mnamuona hapa, hii ardhi mnayoona hapa ambao juu yake limejengwa jengo hili la madrasa na jengo hili jipya, naambiwa mama yetu huyu ndiye aliyejitolea. Labda una chochote cha kuzungumza?
Mi nashukuru tu, alhamdulillah. Mi ndo muhusika wa hapa, mi ndo muhusika wa hapa, na hapa mi nalea mayatima 130 na madrasa wanasoma bure, mi ndo nashughulika kulipa walimu.
Sogeza kidogo.
Kitu ambacho tunacho hapa changamoto ni walimu. Wanafunzi ni 300, walimu ni watatu. Tuna changamoto ya walimu. Sasa tuwaomba kama itawezekana tupate walimu, tuomba msaada inshallah.
Kwa hivyo akisema wanafunzi 300 na hao walimu ni watatu, ni kumaanisha kwamba mwalimu mmoja anasomesha wanafunzi 100, kama vile wanafunzi 300 na klasi ni tatu, kila klasi wanaingia wanafunzi 100. Kwa hivyo ndipo maana tukasema tufanyeni bidii tuhakikishe tumeweza kulikamilisha hili jengo, na baada ya hapo renovation ya hili jengo la zamani la madrasa, lakini pia walimu watakuwa wamepungua, maanake ni lazima wafanye separation na wanafunzi waingie katika madarisi yote, na bila shaka wakiingizwa katika madarisi yote walimu ni watatu, klasi tatu zitasomeshwa na nani? Pia tutafurahi hapo tutapata wafadhili waweze kusaidia juu ya hili.
Alafu natoa shukurani sana, maanake tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Natoa shukurani kisima cha chimbo, alhamdulillah. Nashukuru sana kwa hilo.
Hili la habari ya kisima, tumuombeni Mungu. Bado nitasema mama yetu ndiye aliyojisimamia kisima kutoka Mombasa na ni mgonjwa. Kwa hivyo kila tukiswali tumuombeni Mungu, Mwenyezi Mungu ampe siha. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe, antilie thawabu hizi katika mizani hasanati yake kesho siku ya Kiyama inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Twashukuru kwa kupata msaada wa kuchimba kisima na vile vile madrasa yetu twataka ijengwe vizuri, tupigwe plasta madarasa yetu ansimama hayo, tuweke na mafeni. Twashukuru alhamdulillah, kama vile dada yangu alivyosema, walimu tuko kidogo sana, na kama kutapatikana mdhamini ambaye atajitolea kulipa walimu, basi walimu watapatikana wote kwa ujumla. Kwa hiyo twashukuru sana.
Angalia, si lazima mtutumie ufadhili sisi. Wewe mwenyewe ikiwa utaamua uje mwenyewe huku, utizame mwenyewe, usaidie, pia tutafurahi. Almuhimu tu ni yale mashakil yatatuke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, sisi pole.
Sina pumzi ya kuzungumza.
Sisi wacha tukimbie basi. Haya jamani, mgeni hata mtu kidogo
Nenda nyumbani watoto wakaja yote makuja.
Huku wazee kuna mtele unji muno.
Piga kiasi gani? Iko ndio vizuri hapa.
Ni matayarisho ya hafla ya madrasa kama mnavyoona, kuanzia vyakula huko ndani tulivyoona, mambo ya majukwaa. Maanake waambiwa hakuna kitu kinachofanikisha jambo lolote kama preparation. Si katika masala ya maharusi, utaona ile harusi ndio nzuri ni ile ambayo kwamba imefanywa preparation. Kwa mikutano zaidi ya 10, zaidi ya 20. Jambo la siku moja tu, lakini likawa zuri, likafanikiwa kwa sababu ya preparation. Hata katika ibada, kila ukiwa na preparation zaidi, ibada inakuwa nzuri zaidi. Ni tofauti yule ambaye amesikia mwadhini hayya ala salat, hayya ala falah, akawa anaendelea tu kutizama mpira au kutizama vipindi au anaendelea na mambo yake ya kidunia mpaka akisikia kad kamati swala, mbio atoke aenda tawadhi aingie na swala. Swala yake itakuwa ni tofauti huyu na yule ambaye aliposikia adhani tu alifunga kila kitu, ikiwa ni TV, ikiwa ni kazi, akamsikiliza mwadhini, akapokea mwadhini na akasoma dua ya adhan. Baada hapo mubashara akaenda zake akatawadha. Baada ya kutawadha akatoka nyumbani huku analeta adhkar za kwenda msikitini. Akifika msikitini, akiingia mguu wa kulia akasoma dua. Baada ya kusoma dua akaswali tahiyatul masjid, akaketi sasa yuongojea swala. Swala yake huyu itakuwa ni tofauti tena kubwa sana na yule aliyotoka mbio huko bila preparation. Huyu ataswali kwa khushu zaidi na atasikia ladha zaidi ya swala kuliko. Kwa hivyo preparation ni muhimu sana. Kwa hivyo hii ni katika jumla ya preparation ya hafla ya madrasa ambayo itafanyika kesho inshallah. Leo tukiwa tuko katika siku ya Jumamosi tarehe 6.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.